Hivi ndivyo mashabiki walivyomjia juu Zuchu kutokana na hii tabia ya uvaaji wake. Nafikiri wewe pia leo unaweza kuwa sehemu ya mjadala huu kwa kwenda sawa tu na mimi kupitia hapa hapa Hot Chamber, kutokana na hizi kodi ama nguo ambazo Zuhura amekuwa akizivalia, namna ambavyo mashabiki pia hawavutiwi. So maybe pia wewe ni moja kati ya wao. Sisi tuko hapa Hot Chamber, tunaweza tukaenda sawa tu pamoja na mimi. Nimeona sio kesi, ngoja nikusogezee hii. Wakati nasoma hizi jumbe nimegundua vitu vingi sana hapa ambavyo tutavishare kupitia hapa Hot Chamber. So nikaona kama kuna haja pia ya kudiscuss pamoja, si ndio bandugu? Hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba and this is how we doing. Kwenye miezi hii ya hivi karibuni, kama unamfuatilia vizuri Zuchu, ukiachana maybe na nyuma kidogo, ni kama sasa hivi sasa ndio imekuwa ya moto sana, kwa sababu uvaaji wa Zuchu na mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, kwa mfano kwenye hizi Wasafi Festival, utakubaliana na mimi pia kuna namna Zuchu amekuwa anavaa. Niliona pia moja kati ya shabiki ameandika hapa, anasema najiuliza tu Zuchu hizi nguo zake huwa ananunua duka gani? Kwa maana ni nguo zenye utofauti sana, lakini hata ukimfuatilia anapokuwa kwenye stage, mara nyingi Zuchu anakuwa nusu uchi kabisa. Yani acha tuiweke hivyo tu, tusizunguke sana, kama ambavyo mashabiki wamemjia juu. Tumekuwa tunazungumza mambo mengi sana, lakini kwenye ukweli bana, acha tuseme tu, ukifuatilia mavazi ya Zuchu kwenye stage mengi ni mavazi ambayo yapo karibia ni sawa na kwamba hajavaa nguo, yani hasa nguo ya chini huwa ni fupi sana. Akijitahidi basi taona hata huku juu ameziba maeneo ya kifua tu, lakini amekuwa akikaa hivyo. Ukirudi kwenye upande wa pili side B hapa, ni kama pia Zuchu ni mtu ambaye ama ni dada ambaye ameamua kujiamini sana. Hii hapa inaitwa overconfidence kwa sababu moja tu, kutokana na mwili wa Zuchu ambavyo watu wamekuwa wakiusema, wengine wamekuwa wakisema uko poa, shape labda haijakaa sehemu yake, lakini Zuchu amekuwa mkombozi wa kina dada wembamba hawa, si ndio? Tumekuwa tukiona wanadada wengi sana wenye miili yenye nyama nyingi ndio wao hupata bahati ya kuweka sana miili yao nje. Kwa mfano kama unapita Instagram, kina dada wengi ambao wanapiga picha za nusu tupu kabisa hawa, basi ni wale wenye mishape mikubwa. Kwa mfano ukifuatilia picha za mwanadada Nicole Jabel pale utakuwa unakubaliana na mimi. Hapo zamani takale tulikuwa na dada mmoja alikuwa anaitwa Sanchi World. Yeye pia alikuwa akitambia sana mwili wake, namna ambavyo yuko na shepu mzito, shepu fulani ambayo vijana wengi hupenda pia kuzitazama, nyama nyingi, si ndio? Ndio alikuwa na hiyo confidence sana ya kuvaa hizi nguo za hivi. Lakini pia hivi karibuni nimeshuhudia hata mtaraka wa Ricardo Momo Maraika, ye pia anatupia sana hivyo vitu, na hii ni mara baada ya shape yake kuonekana kama imeongezeka maradufu. Nafikiri kuna mloganzira fulani hapa itakuwa imehusika. I don't know, sina maana hiyo, lakini nafikiri ipo namna, kuna namna hapa bana, mloganzira itakuwa kama imehusika hivi kwa namna ambavyo najaribu kuwaza tu. So hao tumekuwa tunaona ni baadhi ya dada zetu ambao wanaaminia miili yao na kuweka wazi, lakini kwa Zuhura imekuwa tofauti, ni kimodo ambacho kimekubaliana pia na bodi yake na anaamua pia kuiweka hadharani. Sema hii sasa ni kwa upande wa pili, hata watoto wa kike bana wembamba, ninyi ambao hamjapewa hizo vitu mloganzila, mtakuwa mnakuwa kidogo flexible, inabidi ujiamini bana. Mimi nilikuwa nashangaza sana na hizi mavazi za Zuchu, sema da, mbona Bishosti anajiamini sana, nyama sio mingi kivile, lakini yeye ameona fresh tu. Nyinyi si mnatambia nyama bana, ngoja tuwaonyesheni kile ambacho ametupa Bi Khadija Omari wa Kopa. Kama umewahi kutazama picha baadhi za Zuchu za zamani kidogo, Zuchu kuna time alikuwa ameanza kunenepeana sana, na of course kama atajiacha akanenepa karudi time zile hatakuwa mrembo kiukweli, yani at least abaki hapa hapa alipo, kwa sababu kama atafikia kwenye mwili wa Bi Khadija, sidhani kama itakuwa sawa kwa Bwana Simba pia kwa Zuhura kwa mwili huu ambao Atakuwa nao. Na baba aishasema bana, yeye anaaminia sana kifua ya mtoto kuliko kitu ingine ile kwenye mwili wake Zuchu, si ndio bandugu? Sema fresh tu, good to go kwa kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho, itakuwa ina sound poa na kupendeza ile kinoma noma. Mimi dahi hapa na sign out cause baadaye nikirudi mimi nitakuwa na jambo letu pia hapa hapa Hot Chamber. Nikirudi as I told you itakuwa fresh sana. Nyumbani kwetu Bongo T the day kwa mama Nasimia, mimi naitwa Gasamba. I will be back soon.